Si anaomba awe na bahati, aliyelaaniwa anaomba abarikiwe, kwa sababu kinachoitwa tatizo kwa kawaida kimefunika kweli,
Mm.
kimefunika kinyume chake.
Mm.
Yaani aliyefeli, kufeli kumefunika kufaulu kwake.
Mm.
Maskini, umaskini umefunika utajiri wake.
Amen.
Asiyeolewa, kutoolewa kumefunika ndoa yake.
Mm.
Leo kanisa limejaa watu ambao wanaomba sawasawa na wanayokabiliana nayo.
Mm.
Sasa mimi leo ninaomba nikufundishe jambo jipya kidogo.
Amen.
Jambo kidogo.
Amen.
Mabalozi wa
Amen.
ambassadors heavenly kingdom.
Amen.
Representative of heavenly kingdom.
Amen.
Sasa kwa sababu sisi ni representatives wa heavenly kingdom,
Mm.
ndani ya embassy,
Mm. Amen.
tunahitaji kuwa na tuvitu twingine kitakachotutofautisha na wengine, hata uwezo wetu wa ufahamu, hata kule kujua kwetu, hata uelewa wetu, hata weredi wetu.
Amen. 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 Mm.
Tukiamua kuomba tunaomba kama watu wenye weredi.
Amen.
Tukiamua kuomba tunaomba kama watu wenye maarifa.
Amen.
Tukiamua kuomba tunaomba kama watu wajualo walitendalo.
Amen.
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 Kwa hiyo mtu mmoja, binti yangu mmoja mzuri sana, ananiambia, baba, wiki kama mbili zilizopita tuliingia kwenye mfungo,
Mm.
na mfungo ule ulikuwa ni mfungo wa maombi, na kihalisi hatukupata nafasi ya kuomba zaidi ya ulifundisha tu. Akasema na mfungo huu nao ulisema ni mfungo wa maombi, ni siku ya nne leo na yenyewe umeishia kufundisha tu.
Ndio.
Nikamwambia kwa kuwa ninafundisha elimu ya mawazo, umewaza vema.
Amen.
Nimemwambia umewaza vema, kwa sababu kwenye huduma ya Yesu haikuwepo department ya maombi.
Amen. Amen.
Yaani miongoni mwa wanafunzi wa Yesu halikuwepo kundi, haikuwepo ministry ya maombi. Na wala Yesu alipowaambia wanafunzi wake waenende, hakuna mahali alielekeza waandae ministry ya maombi.
Mm.
Kwa hiyo Yesu hakuwahi kuacha ministry ya maombi. Yesu alitaka watu wote walio wa kwake wawe wana maombi.
Amen.
Yaani mpango wa Yesu ni wote wawe wana maombi.
Mm. Amen.
Kwa hiyo kwa kanuni, watu wengi sana wasiojua wana kalenda za maombi.
Ndio.
Mm.
Mwaka huu tutakuwa na kalenda yetu ya mwaka huu, kutakuwa na maombi siku tatu kila katikati ya wiki, kutakuwa na maombi haya, kutakuwa na maombi haya, kutakuwa na maombi haya. Wamewaza hivyo, unaona eh? Kwa hiyo kalenda zao za maombi, nafikiri ndio maana binti yangu akaniambia, inawezekanaje sasa tukiwa tumefunga alafu wewe unafundisha? Na akasema na unafundisha, akasema of course, akapiga na kizungu, of course unafundisha habari za maombi, lakini sasa kwa nini usingefundisha wakati mwingine alafu sasa tu practice kwa kuomba? Nikamwambia kwa kuwa wewe ni binti yangu siwezi kukuita mjinga, lakini umeongea kama mjinga, ila wewe sio mjinga. Kipindi hiki kilichotengwa kwa ajili ya maombi, kujifunza maombi ndiyo kuomba.
Amen. Mm. Amen.
Ndiyo kuomba. Kwa nini?
Mm.
Kwa sababu maombi ndiyo sehemu ya maisha yetu tulio wana wa Yesu.
Mm.
Anasema ombeni bila kukoma.
Amen.
Amen.
Kwa ndio maombi ndio tutakachokiishi maisha yetu yote.
Amen.
Kwa hiyo Kuomba,
Mm.
Amen.
kujua vinavyozuia maombi.
Mm.
Kile kitendo cha kujua, simply unaanza kugundua kilichozuia maombi uliyokuwa unaomba, na unaanza kujenga weledi juu ya utakayoendelea kuomba.
Mm.
Amen.
Kwa mimi nikiita wiki ya maombi, kwangu mimi nina maana hivi, nalenga kuziamsha roho.
Amen.
Amen.
Silengi kutumia nafasi ile kusema maneno la mimi nusura napenda Yesu kwangu hayo hapana. Lakini ndo maana namdhoofisha nusura wa nje na muinua nusura wa ndani.
Amen.
Oh yes.
Yule nusura wa ndani akiinuka, kwa sababu kumbuka, umesahau tu, Roho Mtakatifu anatuombeaga,
Amen.
Amen.
Amen. Anatuombea.
akiziombea roho zilizodolola ambazo ndio partners wake, hawawezi kwenda. Na ndio maana lazima yule wa ndani awe vibrant.
Amen.
Oh yes.
Yes.
Akishakuwa yule wa ndani amechemka, akiungana na Roho Mtakatifu, maombi yanajibu.
Yes. Yes. Amen.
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 Sasa leo nataka tujifunze. Ukumbuke maombi haya ya wiki hii tulisema ni maombi ambayo muombe Mungu. Umuombe Mungu akupe jambo utakalolifanya litakalo kutambulisha duniani
Amen.
Amen.
na kwa wazaliwa wa tumbo lako,
Amen.
Amen.
litakaloleta matunda kwenye maisha yako,
Amen.
Amen.
litakaloleta matunda kwenye kazi,
Amen.
Amen.
litakaloleta matunda, litakaloleta matokeo.
Amen.
Amen.
Yaani namaanisha unafanya nini kinacholeta matokeo yanayoratibu maisha yako? That's my question.
Amen.
Unafanya nini kinachozaa matunda yenye faida kwenye maisha yako?
Amen.
Hebu jiulize, kila mmoja jishike kifuani kwako na ujiulize mwenyewe, ujitaje jina. Hivi Mwangasa, unafanya nini
Hivi Isa, unafanya nini
kinacholeta matunda yenye faida kwenye maisha yako?
kinacholeta matunda yenye faida kwenye maisha yako?
Ndio, unajua kwa sababu si tupo kwenye kuishi. Tupo kwenye kuishi, eh?
Amen.
Kwenye kuishi huku tumechanganyikana makundi manne. Makundi manne.
Amen.
Kundi la kwanza ni kundi la waliofanikiwa.
Mm.
Kundi la pili ni kundi la wasiofanikiwa. Kundi la tatu ni kundi la watu wanaoelekea ama kufanikiwa ama kutofanikiwa. Hello?
Amen.
Ndio haya tuseme kundi la kwanza ni la watu waliofanikiwa.
Kundi la kwanza
Ni la watu waliofanikiwa.
ni la watu waliofanikiwa.
Kundi la pili ni la watu wasiofanikiwa.
Kundi la pili
Ni la watu wasiofanikiwa.
ni la watu wasiofanikiwa.
Kundi la tatu ni la watu walio njiani
Kundi la tatu la watu walio njiani.
Ni la watu walio njiani.
kuelekea kufanikiwa au kutofanikiwa.
Kuelekea kufanikiwa au kutofanikiwa.
Amen.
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 Kabla sijakutajia la nne, uko kundi gani? Naomba usimame. Naomba usimame. Jana eti sikujua kama tulihubiri wote tukiwa tumesimama wote. Acha wanishambulie kule nyumbani. Umetusimamisha tangu tulipofika mpaka tukamaliza, miguu ilikuwa inawaka moto. Nikamwambia hakika sikujua. Sikujua kabisa. Kumbe na yenyewe na ladha yake. Ndugu wangu Nusura anasema hakusikia mwanzoni, ila miguu baadaye kabisa nikiwa nataka kumaliza ikamwambia, wewe ni mwanadamu, asikudanganye, wewe sio roho. Yesu asifiwe.
Amen.
Siku ya tano leo. Naona mboga imekolea chumvi. Sema, hebu jipe. Jipe, ndio. Jaza tikisa bounce, Twende. Twende right. Ile. Hivyo hivyo.
Ndio. Jitie tu moyo kwa sababu tunaendelea na wiki ijayo. Kwa hiyo jitie moyo katika Bwana. Usije ukajikatia tamaa. Yaani wakati ni asubuhi. Asubuhi wa jua lipo lakini sio kali. Kali la mchana. Kwa hiyo jitie moyo katika Bwana. Leo ni Ijumaa. Tuna siku 10 mbele yetu.
Amen.
Jumapili tutapumzika, tutakula na kunywa. Jumatatu mziki ule ule.
Amen.
Jumatatu mziki ule ule.
Amen.
Ili kilo za mwilini tukipimwa zinasomeka hovyo hovyo. Lakini mtu akimchukua Mama Charity akampeleka kwenye kilo za rohoni, analiona ni jitu lisiloelezeka, yaani lina makilo 200 mia ngapi, 900.
Amen.
Kwa hiyo na wote waliofunga kutakuwa na fomu maalum. Fomu maalum kabisa nitaleta Jumapili. Na, yaani kila mtu aliyefunga atakuwa na tiki ile fomu. Unaenda nayo mwenyewe nyumbani kwako. Utakuwa una tiki, nimefunga leo.
Amen.
Nimefunga na kesho. Nimefunga na nini. Jumapili unazirudisha. Ukichiti, hongera sana. Unamalizana na yeye mwenyewe. Si unajua kufunga si ni kuingia rohoni. Kwa unamalizana. Ukidanganya duniani, kipande cha rohoni upande wa giza kinakudaka. Ukisema kweli duniani, kipande cha rohoni upande wa nuru kinakudaka. Kwa hiyo ruksa kudanganya. Ruksa. Unaona? Ili siku ile ya tarehe 30 ya mwezi wa 6 tutakapokuwa sasa ndo tumemaliza mafungo yetu.
Amen.
Siku ile ya tarehe 30
Amen. Amen.
tutakapokuwa tumemaliza mafungo yetu.
Amen.
Nampenda Grace wangu. Aliangalia. Ndio. Charity atakuwa mrefu mpaka hapa.
Mm.
Anakuwa amerefuka. Siku ile ya tarehe 30 itakuwa nzuri sana.
Amen.
Mimi nataka niwaambie itakuwa nzuri sana Mama Sam.
Amen.
Itakuwa nzuri sana.
Amen.
Mwambie Sam kesho ninamfuata na polisi. Mwambie kesho ninamfuata na polisi kabisa. Namuinda mtaani mpaka nimpate. Namwambia natafuta mchungaji ameondoka na vyombo vya Bwana. Alafu maaskari wakimkamata wanasema umeondoka na vyombo vya Bwana. Akisema sijachukua chochote, tunamwambia umechukua wito wa Bwana ndani yako. Umechukua kipawa cha Bwana ndani yako.
Amen.
Umechukua mpango wa Mungu ndani yako.
Amen.
Amen. Amen, amen.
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 Amen, amen, amen.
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 Hebu abudu kidogo. Watu wako rohoni lakini si wakamati rohoni. Nimefanya doria, nimesearch. Inaonekana ni siku ya tano imekaza zaidi.
You are Yahweh.
Kwa Kiswahili ili tuimbe wote kabisa na tuyaelewe maneno yake, tuyatafakari. Ili tuyawaze na kuyatafakari maneno hayo wote kabisa kwa pamoja.
Wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo tena mwisho, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni mwanzo,
Wewe ni mwanzo
tena mwisho,
Maombi ndiyo network. Wanaomiliki mitandao ya Voda wanawasiliana na watu wao kupitia laini za Voda.
Amen.
Wanaomiliki mtandao wa Tigo wanawasiliana na watu wao kupitia laini ya Tigo.
Amen.
Na sisi watu wa rohoni tunawasiliana na Mungu wetu kupitia maombi, kupitia sifa na
Amen.
Amen.
kumwabudu.
Amen.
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 Sasa ni naomba sasa ukae.
Amen.
Ninaomba ukae. Sasa nimesema leo tunataka tujifunze. Ukumbuke tulijifunza juu ya ombi sahihi. Mtu mmoja aseme ombi sahihi.
Ombi sahihi.
Ombi sahihi kwenye mazingira sahihi, kutoka kwa mtu sahihi
Ombi sahihi. Mazingira sahihi.
Kutoka kwa mtu sahihi kwenda kwa mwombaji sahihi.
kwenda kwa muombaji sahihi. Haleluya, haleluya.
Amen.
Haleluya, haleluya. Tulisema moja kati ya vitu hatari vinavyozuia maombi yetu ni nyenzo inayotumika. Hello? Kwamba nyenzo inayotumika, maombi yetu tunayawasilisha kwa Mungu wetu kwa njia ya maneno. Sasa maneno ni miliki ya mtu. Huwa maneno ni miliki ya mtu.
Amen.
Huwezi kumtenganisha Grace na maneno yake. Anavyosema Grace ndivyo tutakavyomuelewa. Akituambia tu jamani jamani tunywe pombe, tunajua Grace ni mnywa pombe. Akisema tumwabudu Bwana, tunajua Grace ni mwabudu Mungu. Maneno yake Grace yatatutambulisha kwetu.
Amen.
Tutamtambua vizuri Grace kupitia maneno yake.
Amen.
Kwa hiyo maneno yanamilikiwa na mtu, ndio maana yana nguvu ya kuwa maombi. Come on. Maombi ni mali ya mtu, yanamilikiwa na mtu. Maneno ni mali ya mtu, yanamilikiwa na mtu. Ndio maana yana nguvu ya kubeba maombi ya mtu.
Amen.
Sijui kama mtu ananielewa ninachosema.
Amen.
Zaidi ya mtu anaelewa anavyolisikia tumbo lake. Nasema hivi, maneno yako ni mali yako.
Amen.
Ni miliki yako.
Amen.
Maneno yako yameungana na wewe.
Amen.
Yameungana kabisa na roho yako.
Amen.
Ndio maana Biblia inasema eti yote tuyanenayo tutaenda kuyatolea hesabu. Maana yake maneno ya mwanadamu ni mali ya roho yake.
Amen.
Maneno ni mali ya roho yako.
Amen.
Ndio maana utaenda kuyatolea hesabu kule mbinguni.
Amen.
Maana yake kama umeongea maneno milioni 2 hasi na maneno milioni 1 hasi, hii milioni 2 watakuwekea kalkuleta. Wanasema wewe ndio unaweza kucalculate, yatolea hesabu. Hello?
Amen.
Kwa hiyo kunena kwetu kuna nguvu ya kugeuka kwa maombi. Niliona jambo la ajabu sana Mungu alipokuwa ananifundisha juu ya nguvu ya maneno. Niliona jambo la ajabu sana. Akasema kwa muombaji kila neno analosema anaomba.
Amen. Amen.
Kwa mwana maombi, muombaji bora, kila neno analosema ni maombi kwake.
Amen.
Sema sasa nimefika mahala nimechoka, ni maombi yako. Na yanapata majibu, kwa sababu maombi yanapata majibu kutoka sehemu kuu tatu: kutoka kwa Mungu, kutoka kwa shetani na kutoka duniani. Dunia inaweza kukujibu. Kwa hapa nilipofikia, nimechoka, sioni njia tena, sioni upenyo tena, ni maombi. Ni maombi. Dunia inaficha njia zake. Au shetani anasema mimi ndiye mficha njia bora, anaficha. Ndio maana ni vizuri sana wewe mtu wa roho kujua maneno yako yanabeba, yameungana na roho yako. Kwa hiyo unalonena linakutambulisha duniani. Dunia inaweza kukujibu. Unavyoongea linakutambulisha kuzimu. Kuzimu inaweza kusema huyu ni fungu letu. Unavyoongea inaweza kutambulisha mbinguni, na mbingu ikasherehekea ikasema huyu ndio maana anafanana na Mungu.
Amen.
Ndio. Mimi nataka nikwambie.
Utambulisho upitiao kwenye maneno yako.
Amen.
Ndipo wokovu, mimi nataka nikwambie mambo mengine yote haya, kunywa pombe, kuzini, kufanya nini, haya yote ni yameungana tu na maneno. Yameungana maneno. Ni mabubu wachache sana, wachache sana waharibifu. Lakini wale wenye maneno yanasema sister, mimi nimekumind sana maneno. Anasema mimi sio mwili wangu umekumind mimi. Maana yake maneno hayana uhusiano na wa mwilini. Maneno yana uhusiano na wa ndani. Ile ndio anasema nataka uwe mpenzi wangu, sio uwe mpenzi wa mikono yangu. Sio uwe mpenzi wangu mimi yule wa ndani. Maneno yameungana na wewe yule wa ndani, yameungana na yule wa ndani.
Amen.
Yameungana na yule wa ndani.
Amen.
Yameungana na yule wa ndani.
Amen.
Ndio maana ukiomba, anayeomba haiombi miguu yangu hata kama naomba viatu, kwa sababu mwili wangu ni mali yangu. Ninapoomba kwa Bwana viatu, nina maana ni upambe mwili wangu. Lakini anayeomba ni mimi wa ndani, nasema nastahili kuvika mwili huu viatu. Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa nataka sasa tukiwa na elimu ya maombi, kwangu ndio maombi bora.
Amen.
Ninapokufundisha vitu hivi vya maombi, kwangu ndio maombi haswa.
Amen.
Kwa sababu si sasa ndo naanza kutengeneza maombi, kwa sababu nataka nikwambie juu ya maisha yako Charity, huwezi kumaliza maombi kwa wiki hii kabisa. Yaani uombe kwa ajili ya masomo yako, uombe kwa ajili ya ajira, uombe kwa ajili ya mume mtarajiwa, uombe kwa ajili ya watoto watarajiwa, uombe kwa ajili ya wajukuu watarajiwa, uombe kwa nini kutoka tu Jumatatu mpaka Jumamosi. Lakini ukiwa na elimu ya maombi, ukiwa na ufahamu wa maombi, hata unajua mpaka na kupangilia.
Yes. Amen.
Unajua vya kuvikwepa, unajua vya kuvifuata.
Amen.
Kwa mfano leo nafundisha shida na matatizo yako visikuongoze kutengeneza prayer point.
Amen.
Usishurutishwe na tatizo lako la kufeli kununua ndege alafu ndo likuingize kwenye maombi, nimefunga kwa kuwa nimefeli kununua ndege. Edmund, hapo hujaomba kwa nafasi yako. Lakini unahitaji kurudi kwenye nafasi yako. Kufeli kwangu huku kumesababishwa na nini? Mwisho wa yote tunakuja kugundua yote tunayofikiri yameshindikana, yote yatutatizayo duniani ni matokeo ya sisi kutokusimama kwenye kusudi na mpango wa Mungu tulioumbiwa.
Amen.
Tukisimama pale hatuhitaji hata na kuomba. Tukisimama pale hatuhitaji kuomba. Tunaomba kwa sababu kwa kutojua tulisimama mahala ambapo hatukustahili kusimama. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua, hebu tusome kwanza kwenye Biblia angalau labda nikikujazia neno la Mungu utanisikiliza vizuri.
Amen.
Kwenye kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10.
Ndiyo.
Maandiko yanasema.
Ndiyo.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 4 mstari wa 9 na wa 10, naamini tumepata. Naye Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko nduguze.
Yabesi alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake.
Ndiyo.
Huyu mwandishi alimkuta Yabesi akiwa ni mtu mwenye heshima. Alimkuta Yabesi akiwa mwenye heshima. Akaifuatilia familia yao, akagundua Yabesi ndiye mwenye heshima kuliko ndugu zake.
Amen.
Gundua Yabesi ndiye mwenye hadhi kuliko ndugu zake.
Amen.
Ndiye anaheshimiwa kuliko ndugu zake.
Amen.
Utaona kitabu hicho cha Mambo ya Nyakati ni cha ajabu sana. Kitabu cha Mambo ya Nyakati kutoka sura ya kwanza mpaka sura ya 9 au ya 10 kinataja koo. Ukoo wa kina Karoli, ukoo wa kina Mwandinda, ukoo wa kina nani, kinataja zile koo. Unaona eh? Zinatajwa koo. Alafu hata hiyo sura ya 4 inataja koo tu.
Ndio. Koo tu.
Mstari wa kwanza.
Mstari wa kwanza. Wana wa Yuda, Peresi na Hesroni na Karmi na Huri na Shobali.
Yanatajwa tu majina, kuna majina hapo zaidi ya 600. Yaani kutoka kule sura ya kwanza, yaani mpaka kuja kufika hapo kwa Yabesi ni katikati ya majina yasiyopungua 600. Alafu ona jambo la ajabu. Ni utaona kituko hapo. Ni Yabesi peke yake ambaye zimeongelewa habari zake. Wengine wote tu ukoo wa Yuda nani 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 nani, ukoo wa nani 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 nani, ukoo wa Isa 1 2 3 4 4, ukoo wa Ebenlaiki ngene ngene, wanatajwa majina yameorodheshwa hapo. Alafu ilipofika kwa Yabesi wakamsingle out.
Amen.
Akapewa speciality.
Amen.
Ndio.
Wakamwangalia kwa namna ya tofauti.
Amen.
Nini mwandishi aligoma kuvuka bila kuongelea habari zake mtu huyu?
Amen.
Kwa nini? Ni kwa sababu alipindua sifa iliyokuwa negative.
Ndio.
Akaplant sifa positive.
Amen.
Ndio maana anasema anzia mstari wa 8 mtu wangu, wa 7.
Na wana wa Hela walikuwa Serethi na Ishari na Ethnani. Na Hakosi akawazaa Anubu na Sobeba na jamaa za Ahariheli mwana wa Harumu.
Ona mambo hayo.
Naye Yabesi.
Ona umeona kituko hicho eh? Umeona kituko hicho eh?
Ndio, hata 11 inabadilika kabisa.
Yaani ilipofika kwa Yabesi, hakuongelewa habari za wana. Hakuongelewa alizaliwa na nani? Na wala hakuongelea amezaa nani.
Wala hawajatajwa ndugu zake.
Kwa nini? Nafasi yake.
Amen.
Mungu nakutambulishe. Mungu nakutambulishe.
Amen.
Watajwapo ukoo wenu Mungu nakutambulishe.
Amen.
Itajapo familia yenu Mungu nakutambulishe. Watajapo wazaliwa wa ndugu zako Mungu nakutambulishe. Aha, na Yabesi alikuwa na heshima kuliko ndugu. Yaani wakati mwandishi anafika kitabu cha Mambo ya Nyakati kinaitwa
Chronicles.
Chronicles. Chronicles ni kwa sababu ya chronology. Chronology ni mtiririko. Ni mtiririko, ni habari za historia, mtiririko. Ndio mtiririko wa kihistoria, asante sana. Ni mtiririko wa kihistoria. Kwa hiyo chronicle huyu mtu, kuna mtu aliyefuatilia ile historia. Kuna mtu aliyefanya utafiti. Kuna mtu aliyerekodi. Halo?
Amen.
Yule aliyerekodi alipokuwa na rekodi akasema siwezi kuirusha habari ya Yabesi bila kuielezea ilivyokuwa.
Amen.
Kwa nini? Ni kwa sababu Yabesi aliupindua ulimwengu.
Amen. Amen.
Yabesi aliipindua historia.
Amen.
Yabesi aliipindua jamii.
Amen.
Yabesi alipindua hali halisi.
Amen.
Alileta matokeo tofauti na hali halisi.
Amen.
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 Okay. Na huyo Yabesi alikuwa na heshima kuliko nduguze.
Na mamaye akamwita jina lake Yabesi.
Sababu ya kuitwa Yabesi na mama yake ni kwa sababu
akisema nalimzaa kwa huzuni.
Alizaliwa katika huzuni.
Duniani alimkuta mama ana huzuni. Wewe wakati unakuja duniani ulimkuta mama akiwaje? Wakati unakuja duniani ulimkutaje mama? Yabesi. Ulimkutaje? Hello? Hey, yeah. Eh? Akiwa kwenye mapito. Ulimkutaje mama wakati unakuja duniani? Eh? Wakati unakuja duniani ulimkuta baba akiweje? Ulimkuta mama akiwaje? Yabesi alipomuuliza mamake, kwa nini umeniita Yabesi? Sema, nalikuzaa kwa huzuni. Nilikuwa kwenye huzuni mwanangu, huwezi kujua. Nilikuwa kwenye huzuni wa ajabu. Mimi mama yangu aliniambia maneno ambayo yalinifanya nimuonee huruma sana. Ananiambia, wewe nilikuita malaika wa Mungu kwa sababu kwanza hakuna mtu aliyeamini kama naweza kupata ujauzito katika umri mkubwa sana niliyokuwa nao. Hata na mimi nilikuwa siwezi kuamini. Kwa hiyo watu wote walishangaa. Kwa hiyo ndio maana tukasema wewe lazima ni mjumbe wa Mungu.
Amen.
Hakuna uwezekano wa umri huu. Kwa hiyo anasema nikaugua sana. Sababu ya kuugua nilizaa nikiwa mzee. Nini kikatokea? Sasa nilizaa nikiwa mzee. Kwa hiyo nikaugua sana. Kwa hiyo namshukuru Mungu. Nikapambana. Nikapambana sana. Lakini wewe umepona na mimi nipo, umenikuta.
Amen.
Amen.
Unaona eh? Kwangu ndio maana nawathamini sana akina mama.
Amen.
Ndio maana nawathamini sana akina mama.
Amen.
Ndio maana nawathamini akina mama na napenda watoto wa kike.
Amen.
Sichukii watoto wa kiume, naomba utofautishe kati ya kupenda na kuchukia. Kupenda sio kinyume cha kuchukia. Kuchukia ni force. Kuchukia ni msukumo wa ndani unaotokana na eneo lako la udhaifu. Sasa tusiende huko. Sasa Yabesi anasema amezaliwa kwa huzuni. Kamkuta mama akiwa na huzuni. Sijajua huzuni iliungana na mimba yake. Sijui huzuni kwa sababu ya kupata mimba ile. Sijui huzuni pengine kwa sababu ya hali aliyo, haijulikani, Biblia haisemi. The Bible is muted. Haisemi. Lakini anaambiwa nakuita Yabesi kwa kuwa nilikuzaa kwa huzuni. Sio nilikuzaa kwa uchungu. Kwa huzuni. Mtu mmoja aseme huzuni.
Huzuni.
Okay. Yabesi mstari wa 10.
Na mamaye akamwita Yabesi akisema, ni kwa sababu nalikuzaa kwa huzuni.
Ndiyo.
Huyo Yabesi.
Ndiyo.
Huyo Yabesi.
Ndiyo.
Akamlingana Mungu wa Israeli.
Ndiyo.
Akisema, lau kwamba ungenibarikia kweli kweli.
Ndiyo. Ndiyo. Waza hivi, Yabesi kaambiwa na mamaye, nilikuzaa kwa huzuni. Yabesi akajua, huyu wa duniani ana huzuni. Acha nimkimbilie asiye na huzuni.
Amen.
Acha nimkimbilie yeye asiendana na matokeo ya huyu.
Amen.
Ona jambo la ajabu hilo. Yabesi akaidharau taarifa ya kuzaliwa kwake.
Amen.
Siku ya tano.
Taarifa haikumuongoza kufanya maombi.
Taarifa haikumuongoza
Oh yes.
kutengeneza prayer point.
Amen.
Unaona? Yeye wakati mama anamwambia wewe ni huzuni, Yabesi manake huzuni. Wakati mama anamwambia wewe ni huzuni, Yabesi akasema siombi juu ya huzuni.
Amen.
Ninaomba baraka.
Amen.
Kwa nini? Ni kwa sababu Yabesi alirudi kwenye asili yake.
Ndiyo. Amen.
Akajua hii huzuni ni kwenye kuzaliwa. Kwenye kuumbwa nilianza na baraka.
Amen. Amen.
Fanyia operation. Niingize kwenye ubongo. Nisikie nikwambie kitu.
Amen.
Oh yes.
Kuna kuzaliwa na kuumbwa.
Amen.
Amen.
Ninaona hapo kwa mtu mwenye uelewa ataelewa ugomvi baina ya kuzaliwa na kuumbwa.
Amen.
Kwenye kuumbwa, alipokamilika kuumbwa akawabarikia. Muumbaji akawabarikia.
Amen.
Kwenye kuzaliwa, alipokamilisha kuzaa, mzaaji akamwita huzuni. Sijui umenielewa. Miungu wawili hao, Mungu wa rohoni, Mungu wa mwilini, Mungu wa dunia. Huyu wa mwilini ameiangalia hali yake akatoa alicho nacho. Yule wa rohoni aliangalia hali yake akamuumba sawasawa na alivyo.
Amen.
Yes.
Akasema tumfanye mtu kama tulivyo.
Amen.
Wa mwilini na akazaa kama alivyo. Hali aliyokuwa nayo muumbaji ndiyo akaumba mtu kwa mfano wake.
Amen.
Hali aliyokuwa nayo mzaaji ndiyo na yeye akasema sawa sawa na alivyokuwa nayo.
Amen.
Kwanza alikuwa na huzuni yeye mama, sio alikuwa na huzuni mtoto. Akamwita mtoto, wewe ni huzuni kama nilivyo. Wewe ni huzuni kama nilivyo. Mungu na yeye alikuwa na utawala, akamuumba mtu akasema wewe ni mtawala kama nilivyo.
Amen.
Namaanisha hivi, ukijua hapo hautaangalia umezaliwa kwenye nyumba ya nyasi, hautaangalia kwenye nyumba ya udongo, hautaangalia kwenye tembe, hautaangalia hali halisi ya umiliki wa wazazi wako, utaangalia kule ulikotoka, utawavuka uhamie kule ulikotoka.
Amen.
Wazazi wa Charity ni walimu, lakini Charity yeye kagoma. Kagoma. Mlinipa tu lift kunileta duniani, na mimi naenda na ya kwangu, na mimi naenda ya kwangu. Mimi nataka kuwa mtaalamu wa mambo ya madawa.
Amen.
Unajua mwanetu waza baba waze na mimi utakuwa kama utupendi. Mlinipa tu lift, mkanisogeza, mmenifikisha, niacheni niende kule ninakwenda.
Amen.
Niacheni na mimi niende kwenye safari yangu.
Amen.
Nataka nikwambie hali ya wazazi wako walikupa tu lift kukuleta duniani.
Oh yes.
Hali na mazingira ya wazazi wako walikupa tu lift kukuleta duniani. Kuna cha kwako alichokikusudia Bwana kwenye maisha yako. Kuna cha kwako alichokipanga Bwana kwenye maisha yako. Kuna cha kwako kimeandaliwa na Bwana kwenye maisha yako. Kimeandaliwa na Mungu, sio kwa sababu ya ukoo wenu.
Amen.
Badala yake, kwa bahati mbaya, ukoo wenu unaweza kuwa ulijenga madhabahu inayoharibu cha kwako. Ndio. Unaharibu cha kwako. Ukaitwa Yabesi. Ukaitwa matatizo. Ukaitwa shida. Ukaitwa tabu, mawazo. Ndo wangu jina lake kabisa na lenyewe nalo ni mashaka vile vile, anaitwa Rutamio, usumbufu. Rutamio.
Sikujua.
Sikujua. Aida hata sikujua, unaweza ukajua siku moja. Anaitwa Rutamio. Alafu yeye alipokuwa akajiita Mashaka, la Mashaka akajiita yeye. Tabu juu ya tabu. Mgogoro juu ya mgogoro. Ni msumbufu, haijawahi kutokea mpaka leo. Ni msumbufu kweli kweli. Unaona? Wa duniani wanaweza kukupangia maisha. Yule wa mbinguni hakupangii, amekupa.
Amen.
Yule wa mbinguni amekupa, wa duniani wanaweza kukupangia.
Amen.
Kwa hiyo Charity, hatukulipii sasa, kwa sababu sisi wazazi wako tunataka uwe mwalimu.
Alafu wewe, kwa sababu sisi ni walimu, alafu wewe unaamua nini? Sasa tunakukatalia, hatukulipi. Wanaweza kukupangia wakakudhibiti na kukudhibiti, ili lazima ufuate ya kwao. Hao ndio wa duniani, hao ndio wazazi wetu wa duniani. Wa duniani wana mitazamo yao, wa duniani wana ramani zao. Ramani za duniani zimepinda pinda, Zimepinda pinda.
Kweli.
Ramani za duniani, barabara zinapanda milima, zinashuka mabonde.
Ndio.
Barabara zinapiga kona, zinanyoka.
Ndio.
Barabara zina madaraja, zimemeguka katikati, zina madaraja. Ramani za duniani.
Ndio. Ni ndefu.
Ramani ya mbinguni, ramani ya mbinguni, ramani ya mbinguni.
Oh yes.
Mbinguni kule hakuna hivyo.
Amen.
Mbinguni kuna ramani ya utawala.
Amen.
Amen.
Mbinguni kuna ramani ya kutawala, kumiliki.
Amen.
Mbinguni kuna ramani ya kuongezeka.
Amen.
Mbinguni kuna ramani ya kuzaa matunda.
Amen.
Mbinguni kuna ramani ya kuijaza nchi ya kuitisha.
Amen.
Sasa tatizo alilokabiliana nalo Yabesi maisha yake yote ilikuwa ni huzuni. Utaona kule mbele anamwomba Mungu, anasema usipofanya hivyo itakuwa kwa huzuni yangu.
Ili usiwe kwa huzuni yangu.
Ndiyo, ana maana Mungu, usiponibariki kweli kweli na mkono wako ukawa juu yangu na kuiongeza hozi yangu, hili tatizo litaendelea. Kwa hiyo simply yeye alijua tatizo hili litayeukiaga ndani ya mawasiliano yangu mimi na Mungu.
Amen. Oh yes.
Mtoto mmoja alikuwa na baba yake.
Amen.
Bwana baba yake akaona gari lao walikuwa bichi. Gari lao ndio lilikuwa kubwa kuliko magari mengine yote hapa. Alafu huyo mtoto akaangalia, akadharau watu wote wenye magari madogo hapo. Alafu akasema, baba, unajua gari letu ni kubwa kuliko ile meli kule. Baba yake akacheka. Akasema, gari lipi? Akasema hili ni kubwa kuliko ile meli. Ni kweli meli ilikuwa inaonekana mbali sana. Kwa kadri ilivyokuwa inaonekana mbali, kalikuwa kanaonekana kadogo. Kalikuwa kanaonekana kadogo. Baba yake akamwambia, tukae hapa hapa tusubiri. Wakaanza kusubiri. Akaanza kusubiri. Akamwambia tuhamie bandarini. Wakahamia bandarini. Wakaiona ile meli ikaja. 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 Akaliona. Akasema, baba, hii sio ile tuliyokuwa tunaiona kule. Akasema ndio yenyewe. Akasema mbona ni kubwa sana? Akasema ile na gari letu ni kubwa, kipi kikubwa? Akasema ni kubwa sana sana sana. Akamwambia ndio, hii gari yetu mle unamuona kwenye meli mle yamo yasiyopungua 1000 yamepakiwa mle ndani ya meli mle. Akasema kivipi? Anambia ndio. Asa sasa mbona kilikuwa kinaonekana kidogo? Akasema kilikuwa mbali. Kilipokuwa mbali hiki cha kwetu kikaonekana kikubwa kuliko kile. Lakini kiliposogelea ndio umejua tulichokuwa tunakiona mbali ni kikubwa kuliko hiki tulicho nacho. Ndivyo walivyo watu wanavyomuona Mungu.
Amen.
Wakiwa kwenye matatizo, tatizo linaonekana kuwa kubwa maana Mungu yuko mbali. Ukiona tunaliona tatizo ni kubwa, ujue Mungu yuko mbali na wewe. Ukiona tunasema tatizo hili litanimaliza, ukiona tu shida hii, yaani ukiona unaliona jamani mwenzenu yamenilemea, yamenifika, ukiona unafika mahali inashindikana, ujue unayemtumaini yuko mbali, anaonekana kameli kadogo kuliko gari ulilonalo. Lakini kana kaonekana kadogo, kana uwezo wa kubeba sio moja, 1000.
Amen.
Halo?
Amen.
Namaanisha hivi, kabla ya kutengeneza prayer point, ujue ile meli na uwezo wa kubeba haya magari ulionayo 1000.
Amen.
Yeye anaweza kubeba hayo magari, sio hilo moja tu. Ile kale kanakoonekana kadogo kwa mbali. Subiri nikwambie, wakati wa maombi huwa ni mpaka ukomae sana ili umuone Mungu mkubwa.
Amen.
Watu wote tunaomba kama kurusha ndoano. Waombaji ni kama wavuvi. Wavuvi anarusha ndoana huko hamuoni samaki. Alafu atasikia tu samaki kutu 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 na anajua amekamata. Hata na wana maombi wengi wanaomba kama kurusha ndoana. Hamuoni samaki, lakini akisikia ile ndoana inanepanepa ndo anajua amekamata. Ndivyo walivyo Wakristo wale. Hakuna anayeomba akiwa amemuona samaki. Anarusha ndoana huko ameweka chambo. Lakini kiwango cha juu cha ukomavu wa kiroho ni kuomba ukiwa unauona uweza wa Mungu, ni kuomba ukiwa unaziona nguvu za Mungu, ni kuomba ukiwa na uhakika, ninaomba kwa ambaye haya niliyo nayo sio hili tu, ana uwezo wa kubeba 1,000.
Amen. Oh yes.
Madeni yakikulemea na ukaambiwa liko tumaini kwa Bwana, tumaini kanaonekana kadogo kuliko gari lako. Naomba usimame. Subiri nikwambie. Kwa nini matatizo yanaonekana au yana sauti kubwa? Kwa sababu tuko nayo. Mungu anaweza kuwa karibu ukienda bandarini.
Amen.
Anaweza kuwa mbali ukikaa mahala ambapo meli haiendi kutua. Ndio maana kwa nini tunakuja kanisani? Tunakuja bandarini.
Amen.
Ili tufanye nini? Ile meli iliyoonekana ndogo kule mbali.
Oh yes.
Tukutane.
Amen.
Kwenye madhabahu ya Bwana ni kwenye bandari inakwenda kutoa meli yenye uwezo wa kubeba magari 1000.
Amen. Amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini watu wanaenda kanisani? Kama kuomba, si tungetumia na message? Tena tuna group. Tuna group letu la WhatsApp. Si tungetumia na message? Jamani, hii ndio prayer point. Kila mtu aombe kwake. Tunaenda bandarini kwenye madhabahu ya Bwana.
Amen.
Tukiwa bandarini kwenye madhabahu ya Bwana, tunakutana na meli iliyokuwa inaonekana mbali. Ule msaada na matumaini yetu na imani yetu ambayo tulikuwa tunaona mbali, alafu sasa tunaanza kuona lile tulilokuwa tunaliona haliwezekani linaanza kuwezekana. Kwa nini tumeenda karibu? Kwa nini tumesimama inapotua? Kwenye madhabahu ya Bwana ndipo penye uwezo wa Bwana, ndipo anapotua Bwana, na kupitia hapo tunakutana na Bwana. Tukikutana na Bwana tunaanza kumuona Bwana kwa uweza wake kuliko matatizo yetu.
Amen.
Glory.
Amen.
Yabesi hakushughulika na jina na maisha aliyoishi. Mpaka Biblia inasema alikuwa mwenye heshima kuliko ndugu zake. Maana yake ndugu zake walikuwa jamii iliyodharauliwa. Kwa nini? Wametoka kwa mama mtoa majina yanayoendana na hali yake. Familia isiyoweza kuheshimiwa. Kwa nini? Mama kila mtoto anampa jina sawasawa na hali yake. Anampa jina sawasawa na mazingira aliyonayo. Lakini Yabesi akavuka kikwazo cha maneno ya mama, akaingia kwenye maneno ya Mungu.
Amen. Amen.
Akahama. Umeniita huzuni, mimi nahamia kwa aliyenibariki. Ndio maana utaona Biblia inasema akamwita Yabesi kwa maana alisema alikuwa anamwambia Yabesi.
Huyo Yabesi akamlingana Mungu wa Israeli akisema, lau kwamba ungenibariki kweli kweli na kunizidishia hozi yangu, na mkono wako ungekuwa pamoja nami, nawe ungenilinda na uovu, ili usiwe kwa huzuni yangu.
Nisikilize hapo. Point ya mwisho ndio anayosema. Sema, unilinde na uovu, usinirudishe kwenye huzuni.
Amen.
Yabesi anajua nimetoka kwenye uzao wenye maovu. Sasa Mungu, mimi cha kwangu naomba baraka. Uitanue hozi yangu. Unibariki kweli kweli. Na mkono wako uwe juu yangu. Kusema kumlingana Bwana ni kumkaribia Bwana.
Amen.
Ni kumtafuta Bwana.
Amen. Amen.
Kumlingana Mungu ni kumtafuta Bwana ukamkaribia.
Amen.
Ni kujimimina mbele za Bwana.
Amen.
Amen.
Ni kuamini niko hapo mbele zako Bwana.
Amen. Amen.
Ndio kumlingana Bwana. Yabesi akatoroka nyumbani kwao. Mtu mmoja ninaomba utoroke shida za nyumbani kwako, utoroke mazingira ya nyumbani kwako, utoroke hali ya nyumbani kwako, utoroke mazingira ambayo yamekufanya leo unateseka, yamekufanya leo uonekane na shida.
Ndio. Amen. Amen.
Torokea kwa Mungu atendaye.
Yes.
Torokea kwa Mungu mwenye asili yako aliyekuweka duniani uwakilishe mpango na kusudi lake.
Amen.
Mtu mmoja asema natoroka roho zote zilizowatesa wazazi wangu, zilizotesa ukoo wangu, nazitoroka leo.
Natoroka. Roho zote Zilizowatesa wazazi wangu, zilizotesa ukoo wangu.
Nazitoroka leo.
Nakimbilia kwa Mungu wa kweli.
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 Natoroka mikosi yote, balaa zote, laana zote, mashetani wote, mizimu wote, mapepo wote, waliosumbua ukoo wetu, na watoroka leo.
Natoroka mikosi yote, balaa zote, laana zote, mashetani wote, mizimu wote, mapepo wote waliosumbua ukoo wetu, na watoroka leo.
Nakimbilia kwa Mungu wa kweli.
Nakimbilia kwa Mungu wa kweli.
Amen.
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 Maombi ya Yabesi hakuna, ukiondoa hiyo point, alikuwa na prayer point 4 Yabesi. Ya kwanza iliendana na kuumbwa kwake.
Amen.
Unibariki, unibariki kweli kweli.
Amen.
Ya pili, utanue hozi yangu.
Amen.
Baada ya kuwabariki, si akasema sasa mkaongeze. Alikuwa anajua nitazama, nikibarikiwa nitazaa matunda na kuongezeka.
Ndio.
Ndio maana akasema tanua hozi yangu.
Ndio.
Enlarge my territory.
Oh yes.
Kwa nini territory? Anasema I want to dominate.
Amen.
Amen.
Anasema panua hozi yangu, nataka kutawala.
Amen.
Nataka kutawala.
Amen.
Amen.
Panua hozi yangu kwa baraka.
Ndio.
Amen.
Oh yes.
Nataka kutawala.
Amen.
Waza mtu mwenye laana ya huzuni haombi kupambana na huzuni. Anasema Bwana niletee furaha.
Amen.
Bwana niletee amani. Bwana niletee raha. Ni Bwana, ninajitenga na huzuni. Ninakataa kuwa mtu mwenye huzuni. Ninajitenga, nitataka niwe na raha. Huwezi kuwa na raha bila kurudi kule ulikotokea. Alirudi alikotokea, akajua nilikotokea, nilianza maisha yangu kwa baraka. Kwenye ulimwengu wa roho nilianza kwa baraka.
Amen. Amen.
Amen.
Kwenye ulimwengu wa roho nikapewa nafasi ya kuzaa matunda na kuongezeka. Ndio maana akasema tanua hozi yangu.
Amen. Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Alikataa maombi yake kuratibiwa na tatizo lake.
Amen.
Ukitaka maombi yako yakupe nafasi ya kuwa mwenye heshima duniani, usianzie penye tatizo, anzia kwenye thamani yako.
Amen.
Sijui kama mtu ananielewa.
Amen.
Ukitaka maombi yako yajibiwe na yakupe nafasi ya kuwa na heshima, anzia kwenye thamani yako.
Amen.
Danieli maombi aliyoyaomba tutakuja kujifunza. Danieli alikuwa katika nchi ya ugeni. Alipokuwa kwenye nchi ya ugeni, akaomba maombi yanayomrejesha kwenye nafasi ya asili yake.
Amen.
Ndio maana alipokuwa malaika Gabrieli ametumwa kuleta majibu, mkuu wa Uajemi akapinga. Kwa nini? Mkuu wa Uajemi ameikandamiza Israeli. Mkuu wa Uajemi anawamiliki Israeli, anawatawala Israeli. Akasema haka katoto kanataka kurudi kwenye nafasi yake ya utawala. Lakini utaona kitu cha ajabu sana. Baada ya hapo Danieli alikuwa kiongozi tu mpaka mwisho.
Amen.
Alikuwa mtawala mpaka mwisho.
Amen.
Mpaka mwisho. Kwa nini? Amerudi kwenye nafasi. Unaweza kuwa unapambana na kutokula kwako leo. Kwani tunafunga? Tunarudi kwenye nafasi zetu.
Amen.
Tunarudi kwenye nafasi zetu.
Amen.
Njaa zinakera, zinaumiza, unasikia tumbo linaunguruma staili ambayo ni mpya.
Ndiyo. Kabisa. Unasikia tumbo linalia. Unaona hii staili gani hii? Jana tulienda kumwombea mtu. Nikalisikia tumbo langu likalia kwa staili nyingine. Nikasema yes. Hapo ni patamu sana. Nikaisikia sauti inasema, ninakukumbusha hama mwilini. Mwambie yule mama habari za mwilini. Nilipolisikia tumbo langu linaunguruma, nikaona aibu, huyu mama amenisikia tumbo linaunguruma. Mungu akaniambia, hama maombi ya mwilini juu ya huyo mama, mrudishe kwenye nafasi yake. Nilipomrudisha kwenye nafasi yake, ndipo huyo mama akaguswa moyo wake, akakimbilia chumbani kwake, akafanya la kufanya.
Amen.
Amen.
Rudi kwenye nafasi yako.
Amen.
Rudi kwenye nafasi yako.
Amen.
Rudi kwenye nafasi yako.
Amen.
Maona hali ya matatizo isikutengenezee maombi.
Amen.
Hali ya shida isikutengenezee maombi.
Amen.
Hali ya changamoto unazokabiliana nazo zisikutengenezee maombi.
Amen.
Hali ya vita unayokabiliana nayo isikutengenezee maombi.
Amen.
Hali ya mapambano ulionayo isikutengenezee maombi.
Amen.
Lakini yenyewe itayeyuka utakapokuwa umerudi kwenye nafasi yako.
Amen.
Mimi kama ungeniuliza, like ukiniambia nina tatizo, ukiniuliza naomba uniombee au niombee ili nitoke kwenye tatizo hilo, nitamuomba Mungu akurudishe kwenye nafasi yako, kwa sababu kwenye nafasi yako wewe ni bouncer.
Amen.
Ndio.
Amen.
Duniani kacharity ni katoto. Kwenye ulimwengu wa roho linafanana na Mungu.
Amen.
Lina sura ya Mungu.
Amen.
Lina mfano wa Mungu.
Amen.
Lakini hapa wewe hujaniamkia leo, wewe uwe na adabu. Wewe ni kitoto kidogo, umezaliwa na kuona, alafu uniamkii duniani. Kule rohoni jitu ukiliangalia, unamwangalia Mungu, unamwangalia na unashindwa kuangalia ni nani hawafanani.
Amen.
Unagundua huyu ana utukufu, huyu ndiye anayepeleka.
Amen.
Kinachotofautisha na Mungu kwenye ulimwengu wa roho ni kwamba utukufu wote unahamia kwake.
Amen.
Kwa hiyo lakini ukimwangalia Isa, ukamwangalia na Mungu, unaona ni wale wale, lakini tofauti, huyu ana utukufu.
Amen. Amen.
Kwa hiyo kwa lugha nyepesi, ukielewa hapo utadharau tatizo lako.
Oh yes.
Ukielewa hapo utadharau tatizo lako.
Amen.
Bila kujali meli iko mbali kiasi gani, utakadharau kagari kako.
Amen.
Utajua kaliwahi kuwa mle. Wakati unaliona kubwa, hata kama meli iko mbali, ukiwa na akili utajua kabla halijafika hili hapa liliwahi kuwa mle ndani. Na sio kama lilibebwa peke yake, lilibebwa na mengine 999.
Oh yes.
Namaanisha nini? Matatizo ulionayo ulipowahi kuwa ndani ya Mungu, Mungu aliyajua na aliwahi kuyabeba.
Amen.
Na akiyaruhusu ya kupitie, ana maana kwa sababu anakuamini. Hivi si unafahamu kwamba Mungu anaruhusu tupitie kwenye changamoto kwa sababu anatuamini?
Amen.
Ndio. Kwa Mungu anatuamini, anataka sisi tuwe na imani kwake. Sisi tunatakiwa kuwa na imani na Mungu.
Amen.
Alafu yeye huwa anatuamini.
Amen.
Akiruhusu upite kwenye magumu ni kwa sababu anakuamini.
Amen.
Asipokuamini Mungu hawezi kuruhusu. Ndio. Kabisa. Hayo yote tunayopitia ni kiwango cha imani ya Mungu kwako. Si ndio maana uelewi vizuri habari za Ayubu. Ayubu aliaminiwa na Mungu mpaka Mungu akamwambia nenda kajaribu lolote unaloliweza kasoro roho yake huna uwezo naye. Kwa nini? Alikuwa anamwamini. Mungu akikuamini anaruhusu yapite kwa sababu anakuamini.
Amen.
Sasa ni kiwango chako wewe unajiaminije na kumwamini Mungu? Usipojiamini wewe linakumeza ukifikiri Mungu amekuacha. Kumbe Mungu anakuamini. Unapita kwenye jaribu fulani, kumbe Mungu anakuamini, unahisi amekuacha. Unapita kwenye vita fulani, kumbe Mungu amekuamini, unahisi amekuacha. Kumbe Mungu amekuamini, anataka ajitukuze kupitia uweza wake unaotenda kazi ndani yako. Sasa wewe usiporudi kwenye nafasi yako ya kuruhusu ule uweza wa Mungu, kuruhusu ile nafasi ya Mungu, unaiona meli mbali. Si unafahamu? Hakuna tatizo kubwa zaidi ya mtazamo wako. Yaani unaloliona tatizo kubwa ni kwa sababu wewe ndiye umelitafsiri kubwa. Kila Tatizo ni ndogo. Kwa nini? Hakuna tatizo lililowahi kuumbwa likawa kubwa kuliko Mungu, na wala hakuna tatizo lililowahi kuumbwa likawa kubwa kupingana na mfano wa Mungu. Sisi tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, maana yake ni wakubwa kuliko vyote.
Amen.
Sisi tuliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, maana yake tuko juu ya vyote.
Amen.
Tuna uwezo kuliko vyote.
Amen.
Tuna nguvu kuliko vyote. Tuna mamlaka kuliko vyote.
Amen. Amen.
Tuna ukuu kuliko vyote. Tuna utawala kuliko vyote.
Amen. Amen.
Tukihama kwenye nafasi yetu ya utawala ndipo tunapodefine vitu ni vikubwa. Ndiyo. Ndiyo. Yule mtoto alikuwa alipoliangalia gari la baba yake, akaangalia na magari yote yaliyokuwa hapo, akaamini gari la baba yake ndio kubwa kuliko yote. Alipoiona meli akashangaa. Ni kwa sababu hujawahi kuangalia uweza wa Mungu ukilinganisha na tatizo unaloita kubwa. Kama macho ya moyo wako yangefunguka, ungeuangalia uweza wa Mungu, ungelidharau tatizo lako.
Amen.
Ungedharau changamoto zako.
Amen.
Ninakwambia, ninapanda dharau ndani yako. Nataka ukadharau ka ugonjwa wako.
Amen.
Nataka ukadharau, yani ukadogoshe.
Amen.
Ukadharau. Yaani ukaone aka na kenyewe. Subiri nikwambie. Kama kuna kitu tembo hawezi kusumbuka ni kuona msafara wa sisimizi mbele. Kwamba tembo ameahirisha safari kwa sababu kaona msafara wa siafu. Na huyo sio tembo. Tembo hawezi kuahirisha safari kwa sababu ya msafara wa mbwa. Mbwa. Tembo hawezi kuahirisha safari eti kwa sababu kule mbele kuna mbweha. Anakwenda tu. Huwa anakwenda tu.
Amen.
Anakwenda.
Amen.
Nilicheka, nilikuwa naangalia sinema. Napenda sana wanyama, kuangalia wanyama. Akatoka huko nyoka mwenye sumu kali, akaenda akamgonga yule nguruwe wa majini yule nani huyu nani? Wa majini nani? Hippo, eh? Kiboko ndio. Akamgonga ka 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 huku lenyewe linaendelea tu kula. Anaendelea tu kula. Akamgonga, alafu si pakaliuma, likageuka likaangalia likakanyaga. Alafu alipomkanyaga, akamkanyaga hapa tumboni, akasagika hapo tumboni. Alafu lenyewe likaendelea tu kula. Alafu sasa huyo mtu anaelezea sasa, anasema hivi, ngozi anasema ngozi ya kiboko haiwezi kupitisha sumu. Anasema hii ngozi ni nene ya ajabu, lakini ile ngozi yake tofauti, yenyewe ngozi yake haijaungana na mishipa, kwa hiyo haiwezi kupitisha sumu. Badala yake ndani tena hapo kuna lea kubwa ya mafuta. Anasema kuna lea kubwa ya mafuta. Kwa hiyo hiyo sumu yake itaishia tu, hata kama ikapenya kwenye ngozi, itaishia tu kwenye mafuta. Nikajua ndio maana jamaa haliogopi. Lile halijawahi kujishughulisha, kagonga ka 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 ka, halijawahi kujishughulisha. Unaona eh? Kwa nini? Anajijua. Anajijua.
Amen.
Anajijua.
Amen.
Alafu wewe waza eti huyo ni mtawaliwa wetu. Watawaliwa wetu wanajua liwapasalo, watawala hawajui liwapasalo.
Oh yes.
Watawaliwa wetu hawana hofu, watawala wana hofu kubwa. Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Damu ya Yesu na itande ndani ya ngozi yako.
Amen.
Sumu ya tatizo lolote, sumu ya jambo lolote, sumu ya tabu yoyote isipenye.
Amen. Amen.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Mtu mmoja aseme nalidharau tatizo langu.
Nalidharau tatizo langu.
Halina uhusiano na mahusiano yangu na Mungu. Halina.
Uhusiano na mawasiliano yangu na Mungu.
Nina uhusiano na mawasiliano yangu na Mungu.
Kwa tunahitaji kuwasiliana na Mungu bila kuongozwa na matatizo.
Amen.
Tunahitaji kuwasiliana na Mungu kwa sababu ndio asili yetu.
Amen.
Maombi ni njia ya mawasiliano na Mungu wetu.
Amen.
Ni kama ambavyo yani namaanisha hivi, Sam anapompigia simu mama yake, hampigii simu kwa sababu ana matatizo. Anampigia kwa sababu anamwambia mama, huku niliko kila kitu kinaenda vizuri, nimekagua shamba liko vizuri, nimekagua kila kitu kinaenda vizuri. Kwa hiyo mama, lakini ninaona mazingira ya huku ni kama naanza kupungukiwa hela hivi. Mama yake anasema sawa, kuna M-Pesa hapo? Anasema ndio. Anasema usijali, baada ya masaa mawili M-Pesa itakuwa imethibitishwa. Wanawasiliana sio kwa sababu ya ni moja kati ya mazungumzo. Unanielewa? Ni moja kati ya mazungumzo. Yaani katika story sasa, yani ndo hivi katika kwenda kwenda huku nasikia nimekwama kwama hapo. Alafu mama anajua kama umekwama kwama, mbona anasema kwani hujatembea na kadi yako? Nimetembea nayo. Hujui tu babako alikuwekea hela juzi kwenye kadi yangu. Unaenda kuangalia kule unakuta kuna milioni 3. Ndivyo inavyokuwa. Unamwambia Mungu, Bwana, mimi ni kweli naendelea na mpango wangu wa utawala, ninaendelea nikitimiza, ninaendelea, lakini nashangaa nasikia afya yangu kama naumwa hivi, kama naumwa. Anasema mbona kuna akiba baba yako Yesu alisema, anaweka na akiba, anasema nalikuja ili wawe na uzima tena wawe nao tele.
Yes.
Hujaangalia kwenye akaunti yako iko ile nafasi ya tele.
Amen. Nyosha mikono yako juu. Sema na Mungu majira haya. Vile ambavyo umesikia, umeelewa nini? Umemsikia akisema na wewe, nini ambacho amekisema na wewe unamwambia nini? Bwana Yesu, jioni hii ya leo tunakushukuru. Tunakushukuru Mungu wetu kwa kuwa tumeelewa vile ulituambia tusiogope, tusifadhaike. Kumbe ni kwa sababu yako ya kutushika toka misho ya nchi, toka pande za dunia, ilikuwa ni kuturudisha kwenye nafasi yetu. Ndani ya nafasi yetu pana thamani yetu. Hapo kwenye nafasi yetu kuna ubora wetu, kuna uwezo wetu. Kwenye nafasi yetu kuna kila kitu tunachokihitaji. Lakini hapo umetupa uwezo wa kufanana na wewe. Kumbe kuturudisha kwenye nafasi yetu ni ili chochote kilicho kwenye maisha yetu kama tatizo ni ili kiweze kumezwa na ukuu wetu ambao umetupa wewe. Asante kwa kuwa kuanzia jioni hii ya leo maombi yetu yanabadilika. Tutaomba kurudi kwenye nafasi zetu. Tutaomba kurudi kwenye thamani zetu kama Yabesi. Hatutasukumwa na matatizo, hatutasukumwa na changamoto zilizopo, hatutasukumwa na shida, lakini tutaomba tukisukumwa na thamani yetu. Tutakapokuwa tumetimia kuwepo katika nafasi yetu, thamani yetu, basi vyote vilivyo kinyume chetu vitatii. Hapo ndipo kutakuwa kutiisha na kutawala. Asante Mungu kwa kuwa kuanzia jioni hii ya leo vinaanza kutokea kwenye maisha yetu. Asante kwa kuwa kuanzia jioni hii ya leo nafasi yetu itakwenda kudhihirika. Itadhihirika kwa matatizo, itadhihirika kwa shida, itadhihirika katika ulimwengu huu, itadhihirika. Asante, tunakupa sifa na kukushangilia kwa kuwa hayo ndiyo fungu letu. Ushukuriwe peke yako, upewe sifa, upewe adhama. Asante Mungu wetu, pokea utukufu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Niwasikie watu wakishangilia. Asante sana protocol kwa mwendo wenu wa spidi. Nisikie watu wakimshangilia.